Mbunge wa jimbo la Arusha Mjini Mrisho Gambo amesema serikali lazima iweke utaratibu unaoeleweka katika swala zima la kikokotoo kwa kuwalinda waalimu na kuweka mazingira rafiki kuongeza tija utoaji taaluma nchini sanjari na kutoa wahitimu ambao ndio nguvu kazi yenye maadili na weledi ambao watalisaidia taifa katika kufikia malengo ya kiuchumi. Gambo ametoa kauli hiyo katika mkutano wao wa pili wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari TAHOSA uliofanyika kwa siku mbili mkoani Arusha.
Tunafahamu kwamba kuna changamoto kwenye maslahi ya watumishi, na sio tu kwa serikali peke yake, mpaka kwenye sekta binafsi. Kuna changamoto ya mishahara, mishahara iliyopo bado haiendani na hadhi na heshima na mchango ambao mwalimu anaotoa. Kuna changamoto pia ya malimbikizo ya mishahara. Hapa katikati tumekuwa tunazungumza hata kule bungeni na hata siku za nyuma, wakati tunafanya zoezi la vyeti feki, wako baadhi ya watu walikuwa wanastahili kupanda madaraja lakini wakasitishiwa kwa sababu serikali ilikuwa inafanya uhakiki. Wengine imesitishwa wakati tayari washapewa barua, wengine mpaka muda ulivyofika pengine wamechelewa kwa muda fulani. Sasa kwenye kurudisha kupata haki zao, mchakato umekuwa mrefu zaidi, kwa sababu baada ya vyeti feki kukamilika ukagundua watu sio feki, kuendelea kuwaadhibu kwa kitu ambacho si kosa lao inakuwa haijakaa vizuri. Lakini tulizungumza bungeni na tukakubaliana kwamba wale wote ambao walirukwa madaraja yao kwa sababu hiyo, basi serikali ifanye mpango, na nakumbuka kwenye bajeti iliyopita tulipiga kelele na tulipitisha, na wamekubali kwamba watalipa malimbikizo kwa wale ambao walistahili kupanda madaraja lakini hawakuweza kupanda madaraja kwa sababu za namna hiyo. Lakini bado tumekuwa na shida pia, unakuta kuna walimu wameanza kazi pamoja. Kwa kwenye swala la taaluma ni swala ambalo lina pande zote, sio swala la walimu peke yake, ni swala la walimu, ni swala la serikali, na serikali lazima ikubali kuwekeza kwa walimu kama tunataka tupate matokeo ambayo yote sote tunayakubali. Na kuna baadhi ya nchi ukienda, mfano ukienda kama China, miongoni mwa watumishi wa daraja la juu ni walimu. Yaani kuna nchi nyingine ukienda, mwalimu sio mtu mnyonge. Mwalimu anakuwa yuko very proud, ni mtu mwenye heshima, na heshima haiji kama hakuna maslahi. Unajua kuna mambo mengine tunapeana hapa, unajua nyinyi wazalendo, nyinyi sijui na nini. Nimeona mwenezi kasema vizuri sana hapa, wito na nini. Ni maneno mazuri sana ya kutia moyo, lakini pia mwenezi ajue kwamba chama chetu ndio chama chenye serikali. Uzalendo unaimarika zaidi kama pia na maslahi na haki za watu zinazingatiwa. Na wito wenyewe pia unaonekana zaidi kama maslahi na haki za watu zinafanya nini? Zinaweza kuzingatiwa. Ndio maana hata ukienda, sidhani kama kuna watu wana wito zaidi ya mashehe na mapadri, kwa maana ya viongozi wa dini, lakini wakishamaliza kutoa neno tunatoa na sadaka kidogo, ili sasa tuimarishe wito wao ule, waendelee kutupatia mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Lakini tumeona pia kwenye usimamizi wa elimu, kwanza ni wazo zuri kuleta elimu bila malipo, kwa sababu viwango vya Watanzania havifanani. Wako wenye uwezo mkubwa, wako wenye uwezo mdogo, wako ambao hawana uwezo kabisa. Unaweza ukasema hivi inakuwaje mtu anashindwa kulipa 20,000? Lakini kwa sisi ambao tumetoka kwenye familia za mama muuza uji, yani unaelewa kabisa kwamba yuko Mtanzania ambaye anaweza asipate shilingi 20,000. Kwa hiyo mantiki ya kuwa na elimu bure ipo, lakini kwenye elimu bure hii lazima pia tuondoe na siasa ndani yake, kwamba kuna baadhi ya maeneo mengine unajua kwa mfano capitation nilikuwa naangalia mtu anapata mnasema 1500 si kwa mtoto hivi kama una watoto labda 500 kwenye shule yako ni shilingi ngapi? Ni hela ndogo, ni hela ambayo huwezi kuendesha shule ikaenda kisawasawa, ila kwa sababu ya ubabe wa serikali na huna pa kulalamikia ni sasa ngoja tutafute mkuu wa shule mwingine, wewe inabidi tu useme mambo ni mazuri na mambo yanakwenda sawa sawa. Lakini ili sasa tuwe na taifa zuri zaidi, lazima watu wawe huru kusema ukweli, wawe huru kushauri, kwa sababu hii sio siasa, hii ni elimu. Huu ni msingi wa taifa letu, huu ni msingi wa watoto wetu ambao tunawategemea kesho na kesho kutwa kuwakabidhi taifa letu hili. Kwa hiyo tusipowafanya walimu wakawa free kwenye kutoa mawazo yao, tusipozingatia maslahi yao na haki zao, hata taaluma yenyewe itakuja kuwa ni mtihani. Lakini walimu pia lazima walindwe. Mimi nakumbuka siku moja nilifanya makosa shuleni, Wazazi wangu wakaenda shuleni kule, zamani walikuwa wanapiga kengele, wanakuja wanafunzi wote. Nimeambiwa pia kuna changamoto kwenye fedha za chakula kwamba mmekadiria pia pengine mtoto mmoja shilingi 2000, wakati mwingine inakuja hata 1300, wakati mwingine hata pungufu ya hapo. Hata 2000 yenyewe pia baadhi unaweza ukaona ni mtihani. Mtu ambaye anapanga bajeti ya namna hiyo unaweza kumwambia siku moja umpe yeye 2000 alafu aweze kula milo mitatu pengine kwa siku au milo miwili, alafu aje akupe kesho yake story itakuwaje? Kwa hiyo utaona kabisa wakati mwingine tunapanga bajeti ambazo ni za kufikirika. Yaani kuna maeneo ambayo tunapeleka pesa nyingi zaidi na hata ukiangalia wakati mwingine hayana hata tija kuliko ni yale ambayo yenye tija zaidi. Kwa tunavyokuja kama hivi tunapata maoni yenu, na sisi kwa sababu ni wawakilishi wenu na ni wasemaji wenu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niwaahidi tu mkiandika vizuri haya mkanipatia na mimi nikapata muda nikayapitia nikayaelewa, nitajitahidi kwenda kuwa sauti yenu kwa kiwango kile kile ambacho pengine nyinyi mngekuwa katika jengo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema pia kuhusiana na changamoto ya kodi kwa maana ya kwenye shule za private, na kuna mambo ambayo mimi kwa kweli sielewi, kwa sababu unajua elimu sio biashara. Kwa maoni yangu mimi, elimu ni huduma, na nyinyi watu wa private mna supplement kile ambacho serikali ingefanya, kwa sababu serikali haina uwezo wa kujenga shule ya kuaccommodate watoto wote. Lakini pia kufikiria private na government kuzitreat kama ni vitu viwili tofauti, nadhani it's unfair, kwa sababu ikiwa shule ya private lazima isajiliwe, itambuliwe na serikali, isajiliwe. Mkifika kwenda kufanya mtihani kama ni kidato cha 4, wote mnafanya mtihani mmoja, kama ni NECTA, kama ni Cambridge, wote mnafanya mtihani mmoja. Kwa kama mna vigezo vinavyofanana, nadhani kwamba kama serikali yenyewe shule zake hazilipi kodi na zinafanya shughuli hizo hizo, labda kuna maeneo yanaweza mkazungumza kidogo, pengine unaweza kuona fee labda ni kubwa kidogo, mkitaka pengine tusiwachaji kodi, labda pengine mtengeneze kiwango fulani ambacho ni reasonable, ili Watanzania wengi zaidi kile tunachokisubsidize sisi kama serikali, Watanzania wengi waweze pia ku access. Maana vinginevyo unaweza mtu akapata pia freedom ya kutokulipa kodi, lakini bado akaendelea kuchaji gharama kubwa zaidi, na wale walengwa ambao wananufaika wasipate hiyo nafasi. Au akasema pengine tutakupa nafasi, kuna watu wanaishi kwenye mazingira magumu, kuna wengine ambao ni yatima, basi ukitaka pengine kupata exemption ya serikali kwenye upande wa kodi, basi uchukue wanafunzi wasiojiweza kadhaa, pengine uchukue yatima kadhaa, ili kusupplement kile ambacho serikali imesubsidize kwenye yale ambayo umeyaomba. Ni kweli kodi ziko nyingi, sio tu kwenye sekta ya elimu peke yake, kwenye mnyororo mzima wa biashara kwa ujumla wake. Kila mahali ukienda ni kodi, kila kitu ukienda ni kodi. Mpaka kuna muda fulani wakasema kwa nini tusiwe tu na kodi moja, mkachukua vikodi vyenu vidogo vidogo vyote mkavichanganya ikawa tu kodi moja, ukifika ukilipa mnaachana. Lakini ukija hapa leo si kuna matozo ya hapa, kesho kama unasema si kuna tozo ya fire, si kuna tozo ya nini. Kwanza ni usumbufu kwenda kila mahali kulipa, lakini serikali ni hiyo hiyo, na siku hizi wamesema wana kapu moja la kuingiza hela. Sasa kwa nini kila mtu awe na utaratibu wake wa kupata hiyo fedha? Kwa hiyo changamoto ya kodi zipo, na sio kwenye sekta ya elimu peke yake, ipo karibuni kwenye biashara zote, ni malalamiko ya wafanyabiashara wengi. Lakini kwenye upande wa elimu, kwa sababu ni sekta inayojitegemea na ni sekta ambayo haifanyi biashara pase, inatoa huduma, yale maeneo ambayo yanawakwaza zaidi, tutafurahi zaidi tukiona kama mnaweza mkatupatia kama watu wa private sector, private schools, mkatupatia vizuri zaidi, tuone namna ya kwenda pia kuisemea kule bungeni. Lakini kuna kodi nyingine unaona kabisa kama kwa kweli hazieleweki. Maana unalipa mfano kodi ya fire. Sasa unajiuliza hawa fire na walipa kodi, alafu wanafanya kazi gani kwangu? Bado ukilipa kodi kimtungi kile wanakuuzia, maana hawakupi bure. Na ukishauweka pale, siku akija hata kwenye ukaguzi na wenyewe pia unaweza kusema toka wameanzisha shule wameshakuja kukagulia mara ngapi, na wanakwambia kuna ada ya ukaguzi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kodi nyingine zinahitaji tafakuri ya kina kama tunataka kweli kuweka mazingira mazuri ya biashara na kuondoa kero na changamoto kwenye maeneo mbalimbali. Katika masuala ambayo hayajawahi kueleweka na hayaeleweki, kwa kweli swala mojawapo ni swala la kikokotoo. Kwa sababu unajiuliza, pesa ni ya kwangu, maana sio ya kwako. Mimi si ndo mwenye pesa. Hata ukiniambia unanihifadhia kiasi gani, lazima tukubaliane. Yaani huwezi tu kuamua kwamba bwana wewe sasa ukistaafu Utachukua 33% alafu nyingine utaniwekea. Sasa hata kuniwekea kwa lazima tukubaliane. Hivi unaweza benki anaweza akapata hela yangu bila kwenda mimi kuiweka? Si lazima mimi niamue. Kwa ukiona kwamba, na nataka niwaambie, mimi wakati naanza kazi niliamua kwanza, niliamua kufanya maamuzi nitastaafia wapi from day one. Mbili, niliamua mambo mengine yale ya kawaida nianze nayo mapema, kama kujenga si nyumba ya kuishi, si kufanya nini, nianze mapema, nisisubiri mpaka nimestaafu sasa nitumie kiinua mgongo ndio nikaanze kufanya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yangu mimi nimekuwa nakwenda nayo kidogo kidogo. Sasa wewe anayekwambia kwamba uniwekee nitaitumia nitakayostaafu, kwani sasa hivi siishi? Sasa hivi sinaishi. Nitakiwa uniwekee utaratibu sasa hivi nianze kuitumia ile naipata kwa kiwango fulani, kinisaidie nianze kujiandaa ili nikifika kwenye kustaafu nikibakia na kiwango fulani na kula maisha wakati msingi nimeshaujenga, inakuwa ni nafuu zaidi. Kwa hiyo swala la kikokotoo ni swala ambalo kwa kweli bado linahitaji mjadala wa kitaifa. Ni swala ambalo limelenga zaidi kulinda mifuko ya hifadhi ya jamii kuliko ni kuwalinda wastaafu. Ukiangalia namna ambavyo zinatumika fedha za wastaafu, wengi wanafanya biashara, wanajenga, tunaona majengo, wanajenga miradi mbalimbali, hata wakati mwingine wanachukua hata mpaka na mikopo, muda mwingine tena wanakopesha pia kwenye mataasisi mengine. Sasa je, wanavyokwenda kukopesha, wewe mtumishi ambaye ndiye mwenye fedha yako unapata riba kiasi gani? Kwa sababu wewe ndiye mwenye fedha. Maana leo kama unanikata shilingi, sababu hata benki yenyewe ukienda leo ukiwaambia ninakupa hela kiasi fulani niwekee, watakwambia kwa hela hii nikikaa nayo kwa miaka 5 utapata riba kiasi fulani. Leo kwenye mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, wakikaa na hela yetu kwa miaka 30 ya utumishi, tunapata ongezeko la kiasi gani? Tunapata tulichokiweka au tunapata na faida? Na tunapata, kama tunapata faida kwa utaratibu gani na kwa uwazi gani ambao unaeleweka? Na wanapokwenda kukopesha baadhi ya taasisi, maana tumeona maeneo mengine hata serikali pia imekuwa inakopa hizi fedha za mifuko yetu ya hifadhi ya jamii. Je, wanavyokopa wanakopa kwa riba, na wanapolipa kwa riba, wewe ambaye hela yako imekopwa pale, kwanza wana consent yako la kwanza, lakini je, la pili unapata ongezeko gani kutokana na namna hii? Kwa mimi nadhani pia kama tunavyoangalia kwenye taaluma, tunahitaji pia kuangalia namna gani haya mafao yetu tunatakiwa kuyawekea utaratibu unaoeleweka. Nilikuwa na mtu mmoja wa mfuko wa hifadhi akasema, bwana, hapa katikati kidogo tufe. Nikamwambia kwa nini? Toka kimekuja kikokotoo, kwa kweli sasa hivi tunapata hela sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kikokotoo hiki kinakwenda kuwasaidia wale wenye mifuko, hakimsaidii yule ambaye anamenyeka ule mfuko uweze kusurvive. Na ni hoja ambayo sielewi kwa nini inahitaji mjadala wa muda mrefu. Kama kuziweka kupitia mifuko wanashindwa kuzitumia vizuri, si basi hata wafungue fixed account wakaweke huko, kwa sababu wakati mwingine mifuko hii pia administration cost zinakuwa ni kubwa. Watu ambao wanalinda hela zetu wao wenyewe pia wanaishi posh life, watahitaji kuwa na mishahara mikubwa kuliko hata yule mwalimu ambaye anakatwa hela yake kwenda kule. Wanahitaji kutembelea magari ya kisasa ambayo mwalimu pengine mpaka anastaafu labda alipata tu lift siku moja ya mkuu wa mkoa ndo akapanda hilo gari. Wanahitaji kuwa na maisha mazuri, yani ile posh life, kwa kupitia jasho la nani? La mwalimu, kupitia jasho la mtumishi. Kwa lazima kama serikali tufike mahali sasa tuangalie, je, lengo letu sisi ni kuwalinda wafanyakazi wa ule mfuko au lengo letu sisi ni kuwalinda wale wanaomenyeka ili mfuko ule uweze kuwepo. Kwa hiyo hoja ya kikokotoo sio hoja ya walimu peke yake, ni hoja ambayo nimepita viwandani pia wametuambia kwamba watu wa viwandani wale watumishi hawataki kuisikia kabisa. Lakini na nyinyi mna angalau nyinyi mna nafuu kidogo mpaka ukistaafu na nini. Na yule mtumishi mwingine anafanya kazi anakwambia nimefanya miaka 5, nimeona hii kazi imenishinda, sasa nataka kile nilichokipata nipatiwe, hata nikafungue kabiashara fulani niweze kuishi maisha. Anasema hapana, hakuna fao la kujitoa. Na uruhusi kuchukua hiyo, kama umekosa kazi katafute kazi sehemu nyingine mpaka ufike miaka 55 au ufike miaka 60. Sasa Sasa unajiuliza kwamba hizi hela wanatushikia mbona kwa masharti magumu namna hiyo? Kama kuna maeneo mengine tunaruhusiwa kuwa na taasisi mbalimbali, kwa nini na hili pia wakati mwingine lisiwe soko huria? Pengine atafute na mtu mwingine ambaye anaweza kaja na modality na package nzuri zaidi ya kuwalipa watumishi, alafu washindana mifuko iliyopo, ili baadaye tuweze kuona sasa naye atakuwa ni mfuko wenye tija zaidi. Unaweza kukuta kuna watu wanapeleka maneno kwamba unajua wakikutana kwa shule pengine wanaongea siasa, pengine wanafanya sasa. Unawauliza kwamba wanaongea siasa, hiyo siasa ni ipi? Hivi kusema kwamba kikokotoo jamani kinatukwaza, serikali ituangalie, hivi hiyo na yenyewe ni siasa? Hayo ni maisha. Ukienda mkakaa mkasema, kwa sababu nyinyi hamwezi mmesema walimu mmekaa hapa eti mnazungumzia taaluma, mtakuwa wanafiki. Ili taaluma hiyo imara, lazima nyinyi pia muwe imara zaidi. Kwa mtazungumzia taaluma, na wakati nazungumzia taaluma mtasema pia sasa ili taaluma tuweze kuisimamia with confidence, nadhani na maslahi yetu angeangaliwa kidogo. Nadhani na malimbikizo tunadai na yenyewe pia iangaliwe. Kuna walimu ambao tunawasimamia kule wana madai mengi, na yenyewe serikali iwaangalie, kazi yetu ya uongozi iweze kuwa rahisi. Lakini ukisema unasema unaona, yaani huyu mwalimu huyu kazi yake kuikosoa serikali tu. Hakosoi serikali. Huyu mwalimu anatoa changamoto, na kazi ya serikali ni kutatua changamoto zilizopo. Na ni shida ambayo hata mimi naikuta. Kuna muda unafika unazungumza unasema hivi huyu jamaa ni mwenzetu kweli huyu? Sasa naambia kwani mwenzenu yule anayesema ndio tu. Yaani mtu akichallenge kidogo tu anakuwa sio mwenzenu. Wakati wa kampeni nilikwenda kwenye kiwanda cha Sunfly. Wale wakaniangalia wale wafanyakazi, baada akaniambia wewe jamaa, nikamwambia ndio. Maana unataka kugombea ubunge pia kila mtu ni bosi wako. Nikamwambia ndio. Unataka ubunge? Nikamwambia eh. Utaweza kweli? Nikamwambia ndio nitaweza. Sisi watu wa Arusha bwana hatutaki mambo ya ndio mzee. Maana nyinyi wabunge tukiwachaguaga mkienda kule kazi ni kugonga meza na kusema ndio. Sisi Arusha hatutaki haya mambo na tutakukumbusha. Kwa hiyo unaona kabisa nature ya wananchi tuliokuwa nao, wanajielewa, wanajitambua na wanataka ukienda kule usiende kuwa kituko, uende ukazungumze mambo yenye maslahi kwao. Na nyinyi kama wakuu wa shule, ningekuwa mimi kama ndo nawasimamia, ningefurahi zaidi mtu akisema ukweli. Waseme kuna changamoto hii, kuna tatizo hili, tukitaka taaluma yetu iende tufanye 1 2 3, tunakwazwa na hivi. Alafu sasa sisi tutafute solution ya changamoto zenu. Mkiendelea kufeli, maana itakuwa tatizo ni nyinyi, kwa sababu zile changamoto tayari tumezitafutia nini? Tumezitafutia majawabu.